Wako mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Petro Magoti, mtoto wa mama, mama Kizimkazi,
Ndugu zangu, karibuni sana Bata Msituni. Tamasha kubwa la ngoma za Wazaramo, zaidi ya vikundi 12 vitaperform hapa wiki nzima. Tutakuwa na performance ya music dancers, washindi tutawapa zawadi mbalimbali. Tutakuwa na maonyesho ya vyakula vya Wazaramo, mihogo. Huku tunafuga kuku wenye hips wazuri. Kuku mkimura mkono wangu mdogo yuko vizuri. Huku kuku wetu hatuchomi chomi yale maneno, unajua? Yani huku ni fresh. Unamkamata analia kuya kuya, kisu weka maji anaweka kwenye moto. Kwa hiyo ndio maana huku mambo yetu sisi ni mazuri. Lakini pili, tuna mihogo mizuri sana. Tunalima alizeti, tunalima ufuta, tunalima mahindi, tuna ufugaji mkubwa wa ng'ombe wa kisasa.
Penda Kisarawe, anatupenda wanadatu.
Tumie fursa hii kuwakaribisha viongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam. Tuwahakikishie usalama mwapo katika wilaya yetu ya Kisarawe. Niwahakikishie usalama mwapo katika eneo langu la msitu wa Pugu Kazimzumbwi. Mkiwa katika msitu wa Pugu Kazimzumbwi mtaweza kujionea vivutio mbalimbali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana kuunga mkono utalii wa ndani, The Royal Tour ambao aliasisi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi kama vijana tuna nafasi kubwa sana kutangaza utalii, hususan utalii wa ndani. Tuanze sisi kutembelea vivutio ambavyo vipo katika maeneo yetu, then tuwakaribishe na wageni waweze kutembelea katika maeneo haya ambayo sisi tunasema ni mazuri.
Alo, alo, tunabisha hodi.
Majina naitwa Betsheba Wambura, ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam, DATU. Leo tumetembelea wilaya ya Kisarawe, lakini mbali na hilo, katika kikao chetu na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti, sisi kama wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini ambacho kinatoa vitivo mbalimbali, kupitia kitivo cha sheria, wanafunzi wa sheria wameazimia pamoja na mkuu wa wilaya kuanzisha dawati maalum la sheria katika ofisi ya mkuu wa wilaya ambalo litakuwa linatoa msaada wa kisheria kwa wananchi wa wilaya ya Kisarawe ambao hawawezi kuafford kulipa wanasheria au mawakili, lakini wanapitia changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji msaada wa kisheria.
Karibuni sana Kisarawe, na hii ni sapoti kubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki chuo kimeonyesha upendo mkubwa sana kwa wananchi wa Kisarawe, upendo mkubwa kwa Mheshimiwa Rais. Wao wamejitolea bila gharama zozote kuweka kliniki ya kusikiliza wananchi na kutatua migogoro. Ni mfano mkubwa sana. Naomba niwapongeze kwa hilo na nitamfikishia salamu zenu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba chuo cha DATU kilichoko Dar es Salaam wameamua kuja kusaidia kupunguza, ikibidi kuondoa migogoro ile ambayo iko ndani ya uwezo wao. Nami niwahakikishie kwa upendo wenu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wa Kisarawe, serikali ya wilaya ya Kisarawe itawapatia ushirikiano mkubwa sana. Karibuni sana Kisarawe.
Alo, alo, tunabisha hodi.